Mambo vipi mfajetu wa Fety Media, it's another beautiful day, beautiful time. Nakutana tena hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi ni wewe mda wetu wa Fety Media ambayo umeichagua ikawa media yako ya kuhabarisha, kuburudisha, kukupa mambo moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, kusubscribe na kutana on notification ili kuweza kupata habari moto moto kwa muda ulio sahihi kabisa. Mambo ni mengi, mambo ni moto, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kukuletea A to Z ili mradi upate kupata zile habari zote ambazo zinakuwa zinaendelea mjini. Mwalike rafiki yako, alike marafiki zao wapate kujua ili chimbo ambalo lina madini ambayo zikapata sehemu nyingine yoyote ile. Tuna habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news pamoja na swala fulani ya masuala ya tunaelekea katika election, as you know, Tanzania tunaelekea katika masuala ya uchaguzi, so masuala fulani ya siasa basi uweze ukayakosa. Kaa hapa hapa, using'atuke, usibanduke, mambo ni mengi yanakuja. Bana, mji una mambo mengi sana, mji umekuwa na mambo moto moto na kubwa kuliko bwana ni kuelekea ile shughuli ya mtu mzima Jux. As you know, Jux bwana alishafunga harusi hapa ya kidini ya Kiislamu pamoja na bibia Priscilla, walifunga ndoa, ndoa ilifana japokuwa ilikuwa ni ndoa fulani ya kimya kimya, ndoa ambayo haikutaka watu wengi wapate kujua kwamba hawa wawili bwana wameoana. Ni kitu fulani ambacho kilikuwa very serious na familia tu kwa asilimia kubwa tukaona imehusika na marafiki wale wa karibu karibu sana, ndio akapata ile invitation card kwenda kuhudhuria sherehe ambayo ilifanyika hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia wakaja kutangaza kwamba watakuwa na shughuli kubwa ambayo itafanyika kule jijini Lagos nchini Nigeria. Itakuwa na kuna traditional wedding ambayo itafanyika huko Nigeria, lakini licha ya traditional wedding pia kutakuwa na sherehe nyingine pia ya pili ambayo itafanyika huko Nigeria, lakini kubwa kuliko kutakuwa na ile sherehe ambayo itakuja kufanyika huku jijini Dar es Salaam. Sasa kwa wale famous watakuwa wanahusika kwa moja nyingine ambao watashindwa kwenda Nigeria kwa sherehe hizo zote mbili, basi watapata nafasi ya kusherehekea na wao katika reception hapa jijini Dar es Salaam. Wanakuambia itakuwa funga mwaka, sio funga mwezi, sijui inaweza kafikia hata 10% ya sherehe ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, au inaweza ikazidi zaidi ya kwa ikawa ni very unique, sababu ukizungumza wanafanya TZ, pia wanaenda kufanyia huko jijini Lagos nchini Nigeria. Lakini kubwa kidogo ambalo limekuja kuzua taharuki kubwa ni baada ya kupata fununu kwamba sherehe yao mchango wa shughuli yao hiyo itakuwa ni milioni 5 kwa single. Yaani mtu mmoja ukitaka kuzuia katika sherehe zao hiyo, especially sherehe ambayo itafanyika kwa nchini Nigeria, wewe kama rafiki, wewe kama mtu ambaye utapewa kadi ya mchango, basi mchango utakuwa ni milioni 5. Umeona? So jambo limekuja kuzua conversation kubwa mtandaoni na watu wengi kuonekana kwamba hiyo ndoa sio ndoa, ni swala la kibiashara. Kwa sababu pia kuna watu ambao mpaka sasa hivi hawajaamini kama Jux kweli ameoa bibie Priscilla pale, na akambadilisha mwenyewe, kuna jina la kidini amempatia mwenyewe. Kwa watu pia baada ya kupata hizo taarifa kwamba kuhudhuria shughuli hiyo au kadi ya mchango ni milioni 5 ya Kitanzania, wamebaki kuamini kwamba ndoa sio ndoa bali ni swala la kibiashara. Lakini amezungumza pia na kuweka wazi kwamba Jux kuelekea sherehe hiyo ambayo itafanyika huko nchini Nigeria, basi miongoni mwa watu ambao wataambatana nao kule ni marafiki wake wa karibu, lakini ni watu ambao ni marafiki zake ambao amekuwa akifanya nao ngoma, wasanii na watu famous tofauti tofauti. Amekwambia wataambatana nao kwenda huko nchini Nigeria. Katika fununu bwana, inasemekana kwamba watakosa wote, lakini sio mtu mzima Diamond Platnumz katika shughuli ambayo itakwenda kufanyika Nigeria, kwa sababu pia itakuwa ni shughuli ndio, lakini pia itakuwa ni kitu fulani cha kuendelea kuongeza ile fan base kubwa. As you know, pia kwa sasa hivi Jux pia ana fan base kubwa kutoka nchini Nigeria kutokana na kumuoa binti wa Kinigeria na kumuonyesha more love katika mitandao ya kijamii, kwa sababu mitandao ya kijamii bwana inatembelewa na watu wengi, kila mtu anaona yoyote popote alipo pale anakuwa na access ya kuona kipi kinachokuwa kinaendelea huko mitandaoni. So group kubwa ya watu ambao wamekuwa wakimappreciate Juma Jux ni kutokana pia na kuonyesha kwamba akimpenda, akimsamini mpenzi wake au mke wake katika mitandao, akimspoil akienda huku na kule, na wengine wameonekana kubless hiyo relationship yao na kuonekana kupata pia followers wengi pia kutokana huko nchini Nigeria. So pia wanakwambia mtu Diamond Platnumz kupata nafasi ya yeye kwenda katika shughuli hiyo ambayo itafanyika huko nchini Nigeria. Na kama unajua bibi Priscilla pia kwao ni mtu maarufu, mtu mashuhuri, lakini sio yeye peke yake tu, pia hata mama yake ni mtu maarufu.
Huko jijini Lagos, sehemu fulani wanapaita Ola. Ndio maana ukifuatia katika posti nyingi za bibi Priscilla anajiita the Queen of Ola. Kwa anakuambia ni mtu fulani ambaye ni maarufu na umaarufu wake haujaja juzi wala jana, ni umaarufu toka bado yuko binti mdogo, kwa sababu amekuwa katika familia ambayo ni ya kimaarufu, kwa sababu mama mtu mwenyewe pia ni mtu maarufu, ni mzalishaji wa movie za Nigeria huko miaka kibao, na ni mtu ambaye movie zake ni kubwa, zinaenda kimataifa. So unakuta ni binti ambaye amekulia katika familia ya kimaarufu. So target pia ya watu wanakwambia Jux kufanya hivyo pia au kumuoa bibi Priscilla Kalaka ni kujaribu kuvuna na yeye kwamba yeye kama atataka avune bongo sawa, lakini mimi pia target yangu pia nipate umaarufu mkubwa Nigeria. Kama unajua bwana, Nigeria soko kubwa la muziki Afrika linaanzia pale West Side, yani pale kwenyewe wapi? Nigeria. Kwa sababu ukizungumzia A-list ya wasanii ambao wanaiwakilisha Afrika ulimwenguni, basi huwezi ukaacha kutaja wasanii wanaotokea kule nchini Nigeria, ukianza na Burna Boy, ukianza na kina Wizkid, kina Tems, kina Ayra Starr, kina Marvin team mwenyewe kama team na yenyewe, kina Rema, kina Omah Lay, wasanii ni wengi, kina Asake, kina Davido, wengi sana kutoka kule nchini Nigeria wanakuwa katika ile A-list ya wasanii ambao wanawakilisha Afrika kutokana na music yao. So maybe target ya wasanii wa kibongo bongo kumkubali shemeji yetu kama huyu au Jux kuoa haraka haraka bibia Priscilla pia target yake na yeye kufika worldwide kutumia njia hiyo kupitia kule Nigeria. Sababu ukishatoboa ukiingia Nigeria kubali, basi wewe huko kimataifa itakuwa ni very easy kuglow mziki wako. Lakini vivyo hivyo pia kumetokea pia na wadau ambao wanakuambia pia kutokana na usajili ambao Jux anao unaokuja sasa hivi kuzungumzia na mablandi ya African Boy, na mziki wake mkubwa na vitu vingine vingi vingi. Pia watu wanakuambia bibi amekuja kuvuna, kuja kumsuza bwana Jux kwamba hakikisha kwamba akitoka pale amemsuza vya kutosha. Lakini pia wamekuwa akifanya comparing kwamba ashaikuwa katika dating na msanii kutoka huko Nigeria Naira Marley, alikuwa naye, lakini mwisho wa siku akamsolola akabaki kama alivyo, amebaki na jina lake tu. Lakini ukizungumzia property, kiuchumi na nini, amekuwa ni msanii tu wa kawaida mwenye mafanikio ya kawaida, amempoteza kabisa kwenye game. So pia wasiwasi wa bongo wengi ni kwamba inawezekana bibie pia amekuja na kishindo kikubwa kwa kutaka kujaribu kuvuna alichokuwa nacho mtu mzima Jux, kupata kujinufaisha yeye na familia yake, na that's why ndoa ikaja kuwa very fast, ndoa ikapita na wanazidi kufanya promotion ya ndoa zao zijazo. Na kama tulivyopata pia fununu kwamba kadi ya mchango ni milioni 5, nje ya milioni 5 basi huwezi kuhudhuria sherehe yao hiyo ambayo itakwenda kufanyika huko nchini Nigeria, Lagos. Kwa ni vitu fulani ambavyo naweza kusema wale malichilichi ndio watapata kwenda katika shughuli, kwa sababu pia tunaweza tukasema anaweza kaenda Billnass, sababu pia hata harusi hapa TZ alikuwepo, anaweza kaenda Diamond Platnumz, yani hiyo ndio piga ua, anaweza aende pale, lani lazima aende, sio anaweza, lazima aende kwa sababu ni best friend. Lakini cha best friend ni watu ambao wamekuwa karibu kimusic. Pia na wasanii wengine ambao walipata bahati kina Ommy Dimpoz wanaweza kaenda kutua pale Nigeria kwa ajili ya kumsupport kijana mwenzio, ili mradi pia kubadilishana au kujaribu kuonyesha kwamba okay, kumbe hao ndio fame wa Tanzania na vitu vingine kama hivyo hapo, ambao ni mengi sana. Wacha kuletee habari nyingine, usibanduke, kaa hapo hapo. Kama hujasubscribe, subscribe kwa ajili ya kwenda kupata more update kutoka kwetu. Nikushukuru sana, mpaka wakati mwingine, bye bye.